Ikiwa ni shamra shamra za kuelekea miaka 60 ya sherehe za elimu bila ya malipo Zanzibar, Wizara ya Elimu imekabidhiwa vifaa vya shilingi milioni 5 na laki 1. Akipokea vifaa mbalimbali vya kufanyia usafi huko Mazizini katika ofisi ya wizara hiyo, Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Ali Abdul Gulam kutoka chuo cha Zanzibar School of Health, ikiwa ni shamra shamra za kuelekea miaka 60 ya sherehe za elimu bila ya malipo Zanzibar, ameushukuru uongozi wa chuo hicho kwa kuunga mkono juhudi mbalimbali za serikali hasa za kielimu.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru uongozi wa Zanzibar School of Health kwa mchango huu ambao umetuletea. Sisi kama Wizara ya Elimu tunauthamini na tunaendelea kukushukuru kwa maana ndani ya mwezi huu tuko katika shamra shamra za kusherehekea miaka 60 ya elimu bila malipo, na hii inaonyesha wazi dhamira yako ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa chuo hicho Aziza Hamed akikabidhi vifaa hivyo amesema wao ni wazalendo wa kweli kwa nchi yao, hivyo wataendelea kuiunga mkono serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa maslahi ya taifa.
Kwanza kabisa tuchukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa miaka 60 ya elimu bila malipo. Tuliofaidika ni wengi, nikiwa mmojawapo. Sisi kama Zanzibar School of Health tunaunga mkono jitihada hizi na tunaunga mkono kwa njia nyingi, na mojawapo, kwanza kabisa tunadumisha usafi, na katika kuunga mkono hilo tumekuja kukabidhisha vifaa hivi vya usafi.
Vifaa hivyo vilivyokabidhiwa kwa lengo la kuimarisha usafi, ambapo awali uzinduzi rasmi wa tamasha la elimu bila ya malipo umefanyika na kuzinduliwa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, huku mgeni rasmi wa kilele cha sherehe hizo anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar tarehe 23 mwezi wa 9 2024 kwenye uwanja wa Amani.